Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha tena katika kipindi kingine cha mafundisho ya kitabu chetu cha Ufunuo ambayo tumeanza miezi kama mitatu sasa hivi na nusu imepita. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha tena kuifikia siku kama ya leo ambapo tunaenda kujifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kama kawaida, ninapenda sana kuwakaribisha katika channel hii na ninawaomba tena na tena mkapate kusikiliza na Bwana akawabariki katika kusikiliza kwenu, lakini vile vile ninawaomba muweze kushare na watu wengine ili watu wengine nao wapate kujifunza maneno ambayo na wewe unajifunza. Like, comment and God bless you so much. Kwa hiyo leo kama nilivyosema, tunaenda kuangalia chapter ya 14 ya kitabu cha Ufunuo, na kama kawaida yetu ni vizuri just to have an overview ya kitu gani ambacho tumeshakiangalia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukiangalia kwamba tunakumbuka kuanzia chapter ya 11 mpaka chapter ya 15 ni katikati ya tribulation, katikati ya dhiki kuu. Kwa hiyo tunajua dhiki kuu imegawanyika katika makundi mawili, nayo ni miaka mitatu na nusu ya kwanza na miaka mitatu na nusu ya pili, kwa sababu dhiki kuu ni ya miaka 7. Lakini hapo katikati, kabla kipindi cha pili hakijaanza na kipindi cha kwanza hakijaisha, we don't know the period, inaitwa mid tribulation. Kuna matukio ambayo lazima yatokee kuhitimisha kipindi cha kwanza, na hayo matukio vile vile yanatokea ili kuanza kipindi cha pili. Kwa hiyo so far tumeangalia kwenye chapter ya 11, palikuwa na wale mashahidi wawili ambao walikufa katika chapter ya 11, lakini walikufa kwa sababu Mungu alitaka wafe kwa wakati, yani kazi ambao walikuwa wametumwa wamekwisha ifanya. Walihubiri Injili. Mwanzoni walikuwa hawawezi kuuawa kwa sababu walikuwa na nguvu ya kuweza kuwaharibu watesi wao, lakini baadaye kazi yao ilipokwisha au walikufa. Chapter ya 12 tukaangalia kwamba shetani kwa mara ya mwisho kabisa anakuwa cast down forever, he will not have any access na mbinguni tena. Na kwa sababu alishuka akiwa na hasira, target yake kubwa ilikuwa ni wale remnant ambao Mungu amewa protect. Tutaenda kuangalia tena, tuliangalia katika kitabu cha sura ya 7, tuliona kwamba kuna watakatifu 144,000 ambao walikuwa na mihuri ambao Mungu alikuwa amewa protect, yaani walikuwa na alama, walipigwa mihuri wao, hata wakati mapigo haya yanapigwa wenyewe yalikuwa hayawaathiri wala nini. Sasa shetani anakuja anataka kushika ile mboni ya jicho ya Mungu. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa target yake, na wengine wote ambao wanamkiri Yesu na Wayahudi ambao wanashika neno la Mungu, wanashika nani za Musa, wanashika sheria za Musa, wale wote nao watakuwa ndio target kubwa ya shetani kutaka kuwaua, kuwa persecute. Lakini sura 13 tukaangalia tukaona jinsi mpinga Kristo atakavyokuwa resurrected, atafufuka tena, atakuwa kama amefufuka, ataamka na hasira na yeye, alafu tutamuona false prophet, nabii wa uongo ambaye atatengeneza nini inaitwa image, sanamu ambalo kila mtu ambaye yupo kwa wakati huo atatakiwa aiabudu hiyo sanamu. Na vile vile on top of that watu watapigwa mihuri ambayo ndio ile namba 66 kwenye kipaji chao cha uso na kwenye mikono yao, kwenye kiganja cha mkono. Sasa tutaenda kuangalia, na hii itaenda kufundisha kwamba haya matukio tunayoona sasa hivi, hamna tukio lolote linaloonyesha 666 inafanya kazi. 666 haiwezi kufanya kazi mpaka kanisa leo limeondoka. Hiyo ni kwanza. Pili, kwenye hii sura ya 13 itatuonyesha kwamba hata hiyo 666 wakati haijapigwa bado wanadamu wataonywa. Mungu atatuma malaika bado kuwaonya. Jamani, msichukue hiyo 666 sasa hivi, kwani kuna onyo lolote ambalo tumeliona? Kuna malaika yoyote tumemwona? Wakati huu kutakuwa na vitu ambavyo ni supernatural, lakini watu kwa mioyo migumu, ugumu wa mioyo yao watashindwa kumpokea Yesu, au watashindwa kujua kwamba no, this is not nisichukue hii namba. Wengine ni kwa ajili ya hofu ya maisha, kwamba kwa sababu kama ukikataa 666 mwisho wako ni kufa tu, na haufi kikawaida, unakufa kwa mateso sana. Kwa hiyo tumeshaangalia sasa, hivi ni vitu ambavyo tumeangalia kwenye mid tribulation. Lazima hivi vitu vitokee, ni vingi, lakini kipindi kifupi, lakini vitu vitatokea ni vingi. Kwanza, shetani atatupwa duniani na ataenda kuattack Israeli.
Hawa mabaki ambayo Mungu amewaweka wenyewe wataenda kukimbia sehemu inaitwa Bozra kwenda kujificha huko. Antichrist atauawa na kuna king watatu watamuua huyo Antichrist, alafu atakuja kufufuka huyo Antichrist. Antichrist atawaua hao nani watatu, hao wafalme watatu waliomuua yeye na wale witness wawili. Antichrist baada ya hapo sasa ataingia kwenye kanisa lile ambalo litakuwa kule Israel. Kumbuka kwamba kanisa lile alilojenga Daudi lilikujaga kubomolewa, likajengwa tena na kina Nehemia, likaja likabomolewa, na mpaka sasa hivi kuna maandalizi ya kulijenga. Lakini ile kanisa halita kumalizwa, yani likimalizwa lile kanisa, jua Yesu yuko malangoni. Kwa sababu lile kanisa likimalizwa ndio kipindi ambacho sasa inatakiwa nani ianze, tribulation. Kwa hiyo wana Israeli watakuwa wanaenda wanasali huko kwa miaka 3.5, lakini Antichrist atakapofufuka na hasira zake atawakataza sasa wana wa Israeli kusali. Kwanza wana Israeli watakuwa wanauawa, afu yeye mwenyewe ndio ataenda kukaa kule kwenye temple kama Mungu. Ata claim kwamba yeye ni Mungu, na yule nani anaitwa yule nabii wake wa uongo atakuwa ndo kazi yake kumpigia debe kusema huyu ni Mungu, mumwabudu. Kumbuka huyu wote wawili hao wana nguvu ya shetani. Kwa hiyo kwa ajili ya ile nguvu walionayo wataweza kuwa nani wengi, wataweza kuwadanganya wengi. Yaani maneno yao yana uvuvio, especially with false prophet anakuwa na uvuvio. Alafu nani tumesema kama kawaida prophet huyu false prophet ata institute mark na execution. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa hataki kuwekewa namba 666 ni lazima afe. Sasa tukienda kwenye Revelation sura ya 13 mstari wa 8 ule tulioishia juzi, inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuwa na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, wataisujudu hiyo sanamu ambayo itawekwa. Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wote ambao majina yao hayapo katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watakubali kumsujudia huyu sanamu, na hiyo ndio inakuwa their last downfall. There is no going back. Ukishamsujudia huyo sanamu, ukishapokea hiyo mark of the beast, there is no going back, there is no msamaha tena. Wewe unakuwa tu sawasawa na shetani, kwa sababu kama tunavyojua shetani yeye hakutoka alivyokosa huko mbinguni, yeye hajawahi kupata masi kama ya kwetu. Yaani hapakuwa na mpango wa kumkomboa shetani. Mungu hakuwa na mpango wa kumkomboa shetani hata mara moja, na wala hajawahi kureceive grace wala mercy. Ndio itakavyokuwa kwa hawa watu. Yoyote atakayepokea hii nani atakuwa anaondoka kwenye mpango wa Mungu wa ukombozi kabisa. Ile nani, neema na rehema zinaondolewa juu yake, kinachobakia ni hukumu, kwa sababu pasipo na rehema na neema ya Mungu kinachobakia ni hukumu, na ni hukumu ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndivyo itakavyokuwa. Wale watu 144,000 walikuwa wamekuwa protected na Mungu, na hawa watakuwa protected na Mungu, nao tutaona watakavyokufa. Lakini hawa unbelieving Orthodox Jews hawa hawajawa protected na believing Gentiles. Hapa na maana gani? Kuna wale Wayahudi ambao wanamwamini Mungu kupitia na wanaishi kwa kuifuata sheria zile za Musa. Hawa hawako protected na hawa, yani hawa mpinga Kristo akiwakuta anawaua tu, yani hawa hamna kizuizi chochote. Na mtu yeyote ambaye atakuwa amempokea Yesu kwa wakati ule kutoka kwa mataifa, yani ndio sisi mataifa, yeyote atakayekuwa amempokea Yesu wakati huo, yeye naye hana protection yoyote, itakuwa wanakufa. Lakini ngoja nikwambie kitu, ni afadhali kufa kwa wakati huu kuliko kuishi, kwa sababu ukiishi ina maana you are more likely kuipokea nani, maana yake mateso yako yatakuwa makubwa, you are more likely kuipokea hiyo nani, na ukawa hukumu yako ikawa ni ya milele ya motoni. Lakini ukifa ina maana unaenda mbinguni kwa sababu umekufa kwa nani, kwa ajili ya Yesu Kristo. Sasa hiki kipindi hii chapter 14 zaidi tunazungumzia mwisho wa Injili. Kwa hiyo tunaanza na mstari wa kwanza, inasema kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Kumbuka kama tulivyosema, kila tukimwangalia Yohana, Yohana aidha na yuko mbinguni au yuko duniani. Sasa hivi yuko mbinguni. Unajua mbinguni kuna mlima Sayuni, na sasa hapa anamuona Yesu akiwa mlima wa Sayuni na watu 144,000 pamoja naye. Ina maana wale watu 144,000 wameshauawa, wako sasa hivi mbinguni. Ndio maana nasema kwamba na wenye jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vyao vya nyuso. Unakumbuka kule mwanzoni, nitakuja kukuonyesha tena ule mstari. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Umeona? Kwa hiyo sasa hawa watu 144,000 wameshauawa huku kwa sababu wameikataa ile alama ya mpinga Kristo, wamechinjwa, kufa kwao ni kwa kuchinjwa. Unakumbuka mstari ule, nitakurudisha nyuma kidogo kuangalia jinsi hawa watakavyokufa. Kuna wengine watakufa kwa upanga, sawa, wengine watakufa magerezani, lakini watakufa wote, wataenda mbinguni. Na ndio hawa sasa wako hapo kwenye mlima Sayuni na Yesu, wanaimba wimbo ambao hakuna ujuaye isipokuwa wao. Haleluya. Na neno la Mungu linatuambia hawakuonekana uongo. Ina maana walikuwa ni watu ambao wanahubiri kweli, na ndicho hicho kilichowafanya wafe, kwa sababu walisimama katika kweli. Mstari wa tulivyosoma sura ya 7 mstari wa 2, tujikumbushe hawa watu. Neno la Mungu linasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale wa malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vyao vya nyuso zao. Umeona sasa, hawa ndio wale tulisoma katika sura ya 7 kwamba hata yale mapigo ya nchi yalistopishwa kwanza mpaka wao wapigwe mihuri. Wakapigwa mihuri, wakahifadhiwa. Kwanza walifanya injili, alafu shetani alivyoanza kuleta vurugu zake, alivyonani, wale watu wakaenda kufichwa, lakini ikafika kipindi ambapo walitolewa, wakauawa. Sasa wako mbinguni. Tuliposoma sura ya 10, sura ya 13 mstari wa 10, neno la Mungu linasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa huu mstari Kiswahili haujaandikwa vizuri. Kwenye English NLT version inasema anyone who is destined for prison will be taken to prison. Anyone destined to die by the sword will die by the sword. Yaani tunawazungumzia hawa watu watakatifu kwa wakati huo, whether ni hawa watu 144,000 au mtu yote ambaye amempokea Yesu katika kipindi hiki cha tribulation, kipindi cha dhiki kuu. Yaani wewe either utakuwa destined kwenda prison au utakuwa destined kwenda kufa kwa upanga. Lakini all in all, maisha yako hayatakuwa ya amani. Na kama sasa hivi tunadhani kuna dhiki kwenye wokovu, kuna mateso kwenye wokovu, hakuna. Yaani mateso ndio yatakuwepo wakati huo. Na hapo hamna cha kusema mimi, mume wangu, mtoto wangu, baba. Kila mtu anasimama peke yake, sio kama sasa hivi. Sasa hivi unajua hata mume, mtoto, mke anaweza kawa anakuburuta buruta. Usiende kanisani, usifanye nini. Wakati huo you cannot afford to do that. You cannot, yani huwezi ukaisikiliza sauti ya mtu kwamba usifanye hivi au fanya hivi. Mtu hawezi kukwambia bwana piga muhuri, kwa sababu usipopiga muhuri humu ndani hatuli, akapige yeye. Kwanza hapo ni kila mtu na vyake, kila mtu na roho yake. Kwa hiyo this is how it is. Kwa hiyo hawa watu ndivyo ambavyo walikufa, kwa sababu walikuwa destined kufa. Ni mpango wa Mungu, na ambaye anakataa kufa anaenda motoni. Revelation 12 mstari wa 10 inatuambia kwamba nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, sasa umekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Unaona, yani the only way hawa watu watakapomshinda shetani ni kwa ushuhuda wao. Ndio maana hapa tumeambiwa kwamba hawakuongea uongo, Revelation 14:5, na katika vinywa vyao hawakuonekana uongo, waliongea kweli. Na ndio huu kweli unaomshinda shetani, truth ndio inamshinda shetani. Na neno la Mungu linatuambia kwamba Ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Yaani wenyewe waliona afadhali tufe, lakini sisi tunaisimamia hii damu ya mwanakondoo na tunasema kweli. Na ukweli ni kwamba Mungu ndio muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu kumbuka wakati huo huyu nabii wa uongo anawakonvinsi watu kwamba yule mpinga Kristo ndio Mungu na ndio ambaye anastahili kuabudiwa. Revelation 14 mstari wa 6 inaendelea inasema, kisha nikaona malaika mwingine akishuka akitoka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Unaona nilichokuwa nimekisema pale mwanzo kwamba wakati muhuri umeshaachiliwa, watu wamepigwa muhuri kwenye viganja, sio kwamba kila mtu ameshapigwa at the time. Muhuri process inaendelea au imeanza. Mungu anatuma malaika wake anapita ulimwenguni kote akipiga kelele, mcheni Mungu. Anasema na wahubiri tena mataifa yote na kabila zote na lugha. Ina maana utahubiriwa hata Kikuria, kinini, Kisukuma, Kiluguru, kikabila chako utahubiriwa, usikie ya kwamba unatakiwa umche Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ili nini? Usiichukue ile chapa wala usije ukaisujudia ile sanamu, alafu baadaye ukasema mimi sikujua. Kila mtu wakati huo atakayekuwa anaishi wakati huo atakuwa amelisikia hili neno. Injili itahubiriwa kwa watu wote. Mathayo 24:12, hapa ni Bwana Yesu alikuwa anazungumza. Anakasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiyo atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakuja. Unaona, mwisho hauwezi kuja mpaka injili imehubiriwa na kila mtu amesikia. Najuaga sana, hata mimi zamani niliwahi kupotoshwa nikijua kwamba yani kwa sasa hivi Yesu hawezi akarudi mpaka kila mtu aisikie injili. No. Hii Mathayo 24:12 inazungumzia the second coming of Christ, not the rapture. Sio unyakuo. Hii Mathayo 24:12 inazungumzia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yesu anapokuja sasa kutawala, kwa sababu mara ya pili Yesu anakuja kutawala. Huku hakutakuja mpaka kila mtu ameisikia habari njema ya Injili, na watahubiriwa kama tulivyoona, walihubiriwa na watu wale 144,000, walihubiriwa na mashahidi wawili ambao walikuwa wanafanya maajabu, wamehubiriwa na malaika. Sasa tena bado mtu tu useme hujasikia. Watu wamesikia, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Unajua, mara nyingi tunafikiria ni upendo ule wa kupendana pendana, lakini upendo kwa Mungu unapoa, yani watu hawajali tena. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndio atakayeokoka. Kwa hiyo atakayevumilia na kusema hapana, mimi this is not right, eh? Kwa hiyo Revelation 14 mstari wa 8 unasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mivinyo ya dhahabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yoyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudiao huyo mnyama na sanamu yake na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Unaona kabisa hii very straightforward and very plainly, hawa ni malaika ambao wanatumwa, sio mmoja. Tumeona malaika wa pili na malaika wa tatu wanatumwa kuwaonya wananchi walioko katika nchi kwamba msimsujudie huyo mnyama wala msipokee chapa ya huyo mnyama, kwa sababu mkiipokea hiyo chapa mtakunywa ghadhabu ya mvinyo wa Mungu na ambayo haijachanganywa na maji. Na maana toka kwanza kwa ulimwengu ghadhabu ya Mungu imekuwa inakuja in small doses, but this one will come in full doses, haijawa diluted, inakuja as it is. Kwa hiyo hii ndio habari itakavyokuwa. Mstari wa 12 ndipo inasema, hapo ndipo penye subira ya watakao, hapo ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Unakumbuka last week tuliongelea kuhusu ni watu gani tunapowazungumzia wazishikao amri za Mungu, ni wana wa Israeli wale ambao hawajampokea Yesu lakini wanashika amri za Mungu. Na inaposema na imani ya Yesu, hawa ni watakatifu ambao wanamwamini Yesu, wamempokea Yesu, ni watu wa mataifa, wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio anasema hapa ndipo penye subira yao, yaani inabidi wawe na subira. Na nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Najua mara nyingi huu mstari huwa tunausoma kwenye mazishi, kwa sababu neno la Mungu ni roho, linaweza likatumika kwenye different circumstances, different situation, na bado likakidhi, likakata kiu ya wakati ule. Lakini katika hii scenario tunayoiongelea leo hapa inaonyesha kwamba, ndio maana mstari wa 14 unasema hapa ndio penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na sauti ikasema, heri wafao katika Bwana, kwa sababu ni heri kwa hawa wanaozishika amri za Mungu na hawa waliookoka kwa wakati huo kufa katika Bwana, kwa sababu ndio watapumzika na mateso. Ambao hawatakufa, ambao wataishi mpaka mwisho wa tribulation, wataishi kwa mateso makali mno. They had no, yani ndio hapo penye subira. Je, watu wote wataweza kusubiri? Au kuna wengine labda a day before tribulation haijaisha, naona you know what, let me take the nani hiyo, niabudu hiyo sanamu leo nile, kwa sababu kutakuwa kama tuliposoma last week, hakuna kula wala kunywa, hakuna kununua wala kuuza kama huna hiyo alama ya mpinga Kristo. Na hiyo ni ya individual. Huwezi ukasema oh, hii ni ya nyumbani kwetu, baba ndio apigwe muhuri, mama amna. Kila mtu atakuwa anakula kivyake vyake. Yani wakati huo tunakuwa au watakaobaki watakuwa kama wanyama. Kwanza kumbuka hata watoto yani, Mungu atusaidie. Revelation 20 mstari wa 4 iko mbele kidogo, lakini nataka tukuonyeshe jinsi hawa watu, kwa sababu kama unavyojua haya nilivyoanzaga kuelezea mwanzoni kwamba haya ni maono, saa nyingine anaenda mbele na kurudi nyuma, lakini Revelation 20 mstari wa 4 inatuambia, kisha nikaviona viti vya enzi, wakaketi juu yao, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Umeona kwa nini hapa mstari wa Revelation 14 mstari wa 13 inatuambia kwamba ni heri wafao katika Bwana. Ni heri kwao kwa sababu tukifika sura ya 20 tena tutawaona hawa watu ambao wamekufa katika tribulation, ambao walikataa kuichukua alama ya yule mnyama, walikataa kuabudu ile sanamu. Hawa sasa wakaonekana, Yohana akawaona wamekaa katika viti vya enzi, wameketi juu yao, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao, yani wao si ndio kwa sababu kufa kwao walikatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda na kwa ajili ya neno la Mungu. Kumbuka hiyo tribulation, kifo chako ni kukatwa kichwa na ni taratibu. Nakumbuka mzee Kulola zamani alikuwa anahadithia, anasema unaanza kwanza kukatwa mikono, mara vidole, yani haufi siku moja, it's not a day kwamba leo tunakuja tutakukata kichwa. Ndo wanakuja taratibu, wanakukata, bado utakubali nani? Hapana, unakatwa mguu. Wanakuja tena siku nyingine. Kumbuka hamna matibabu wakati huo, kwa sababu huna namba 666, huwezi kwenda hospitali. Wanakuja tunakuchuna ngozi, unachunwa ngozi. Alafu kifo wakati huo tulisoma kule, kifo kimekimbia, yani kifo hakiji haraka mpaka uje ukatwe shingo ndio unakufa. Kwa hiyo ni wakati wa mateso sana, na ndio maana neno la Mungu linasema heri watakaokufa kuanzia sasa, yani wakati huo wa mid tribulation. Ukifa mid tribulation you are lucky. I'm not saying you are lucky, una heri kwa sababu umeondokana na mateso. Lakini wale wao watakaokaa miaka mitatu na nusu mingine watateseka mno. Mstari wa 14 unasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Kwa kuangalia tu hiyo picha kichwani, nadhani unapata picha ya Bwana Yesu. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye alikuwa ameketi katika juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Umeona, naye aliyeketi juu ya nchi, juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa. Kwa hiyo huyu ni Bwana Yesu, yuko tayari sasa kwenda kuvuna mavuno. Lakini kama tunavyojua vitu vya Mungu huwa havinaga haraka.
Pamoja na kuwa ni siku 14 zimenani, ni siku kumi na mundu sasa hivi umeshawekwa, lakini it will take another 3.5 years for Jesus to come back. Kwa hiyo neno la Mungu linasema, Bwana Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 24 mstari wa 31 anasema, naye akawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao wakawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho wa huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Mstari wa Revelation 14:17 inasema, kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali. Na malaika mwingine akatoka katika lile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu juu ya mwenye mundu ule mkali akasema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mizabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana. Malaika yule akatupa mundu wake katika nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika ziwa kubwa la ghadhabu ya Mungu. Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu likatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi, kama mwendo wa maili 200. Hapa hii ni nataka kukuelezea tu again, this is just a picture of what will happen hapo mbele ambapo tutaendelea. Sasa Mungu inaonyesha kwamba ni wakati wa mavuno umefika. Bwana anajitwalia walio wake, ndio hao tumewaona wamekufa, wameenda mbinguni, hayo ndio mavuno. Sasa baada ya hapo watakaobaki wanasubiri adhabu ya Mungu. Kwa hiyo kwa mbele yetu sasa sorry, hii ndio chapter kama tulivyoiona mid tribulation. Tumemaliza chapter 14 na hivi ndio vitu tulivyoenda kuviangalia. Kwa ufupi ni kwamba hii mid tribulation ni martyrdom ya believers. Kwa hiyo yani tunasema martyrdom ni nini? Tuseme ni mateso na mauaji kwa ajili ya waliookoka na wanaompenda Mungu, wanaompenda Yesu. Ndio kipindi ambacho watauawa karibu wote, wachache sana watakaobaki. Lakini kwa hawa ambao hawamwamini Yesu, waliokubali kuchukua alama na kumsujudia mwanadamu, wataishi maisha tunasema relatively peaceful life. It's not peace, lakini kwa sababu yani kama sasa hivi tuseme, hatuwezi tukasema kuna peace 100%, lakini maisha yanaendelea, wataendelea na maisha kwa hichi kipindi cha mid tribulation. Sasa kuanzia sura 16 tutaanza kuona sasa jinsi ambavyo hawa watu watakavyoanza na wao baada ya hawa watakatifu kuuawa kwenye mid tribulation, inapoenda kuanza second part of tribulation, wao sasa vitakuwa nini? Sasa kama tulivyoangalia, tunakumbuka kabisa kitabu cha tribulation ilivyoanza, palikuwa na mihuri ambayo ilifunguliwa, ilikuwa 7. Ile mihuri 7 ikazaa matarumbeta au mabaragumu 7. Baragumu 7, baragumu la 7 linapofunguliwa ndio ambalo tunaenda kuangalia kuanzia wiki ijayo. Baragumu la 7 linapofunguliwa yanaanza hukumu za mabakuli 7 na kabla ya mwisho kabisa kuwepo. Kwa hiyo Mungu Baba na Mwana na Roho, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu awabariki sana wapendwa, nawapenda sana na waomba tena na tena. Mnapo msikiliza kuangalia mafundisho haya, jaribuni kushare na watu wengine, na Bwana awabariki sana. Naomba tena tukutane tena next week kwenye sura ya 15 sasa, na Mungu atakavyotujalia. Mbarikiwe sana. Amen.